Wanawake watatu wakiwa wamevaa buibui wakidai wameibiwa simu zao walikwenda katika kituo kikuu cha polisi mjini Mombasa kuripoti kisa hicho. Na walipokuwa wakihojiwa na polisi, mmoja kati yao alitoa kisu na kumshambulia afisa wa polisi na wengine kuwarushia maafisa bomu ya mafuta kabla ya kuuliwa. Kamanda wa polisi wa Mombasa Peterson Maelo amesema kituo kiliwaka moto na maafisa wawili wa polisi walijeruhiwa na wamelazwa hospitali.
10:30 a.m., three women
Hapo saa 4:30 asubuhi, wanawake wakiwa na buibui waliwasili kwenye kituo kikuu cha polisi kuripoti juu ya simu zao zimeibwa.
in buibui attire went to Central Police Station to report about a stolen phone. While the officers were questioning them about the particular of place where they were, where the phones were stolen, one of them immediately drew a knife, whereas the other one
Wakati maafisa walipokuwa wanawahoji juu ya mahala tukio lilotokea, mmoja wao mara moja alitoa kisu na wengine wakirusha mabomu ya kienyeji ya chupa mafuta. Kituo kilishika moto na polisi walijibu na kuwashambulia kwa risasi na kuwaua washambulizi hao. Maafisa wawili walijeruhiwa.
threw a
Kamanda Maeleo hakutoa maelezo zaidi wala kusema ni kundi gani wanaodhani lilihusika na shambulio hilo.
petrol bomb to the report officer personnel. The station.
Kikosi maalum cha bomu lilipelekwa kutengua milipuko iliyogunduliwa kwenye mwili ya washambulizi hao. Mahabusu waliokuwa wanashikiliwa kwa uhalifu mbalimbali ndani ya kituo hicho wamehamishwa katika vituo vingine. Uvumi umeenea Mombasa kwamba wasichana walikuwa na mpango wa kumkomboa afisa mmoja wa kikosi maalum cha polisi GSU aliyekamatwa wiki iliyopita. Hadi tunaripoti hakuna aliyedai kuhusika na shambulizi hilo. Kundi la Al-Shabab limekuwa likidai mashambulizi kama hayo huko Mombasa na maeneo mengine ya Kenya. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.